Takuzaba makofi hapa hivi.
Nizabe sasa, hata ukinizaba hiyo mimba itatoka.
Oh, usinitolee mudi saa hizi hapa. Umesikia?
Nishakwambia sasa.
Unajua usinichanganye saa hizi asubuhi leo. Usinichanganye saa hizi.
Na hizi taarifa namfikishia dada yako. Mpuuzi wewe, unakataa mimba.
Maskini Yohana kumbe hakuweza kujua yote anayopitia mke wake kuwa yeye ndio chanzo. Hivyo basi aliamua kumtafuta mwanadamu mmoja aliyefahamika kama Swahumu ambaye aliyeweza kumpeleka kwenye chama cha Freemason, kisha akamwambia changamoto zote anazopitia. Basi Swahumu hakuweza kumficha chochote kile, alimwambia kuwa Freemason ndio aliweza kuchukua mimba ya mke wake, pia amebakiza siku chache tu za kuweza kupata utajiri. Basi Yohana hakuweza kukata tamaa, alisubiria hiyo siku ifike, siku ambayo ya kutisha, siku nyingine ya maajabu, na ndiyo siku yenye giza zito ndani yake na lenye mwanga wa mafanikio.
Sasa mke wako tumeshamsafisha. Gharama za matibabu za kuhusu hiyo procedure tuliyomfanyia ni shilingi 300,000.
Gharama 300,000?
Eh, hiyo 300,000 gharama yake ni pamoja na kusafisha, dawa na kuna sindano atachoma ili izuie asipate maambukizi ya kuharibu ile njia ya mimba. Sawa.
Dokta, hawezi kunisaidia dokta, yani umtibu tu mke wangu, yani unavyoona nyumbani sina hata mia, yani sina hela kabisa, yani dokta, kama unavyoona na hali yangu, kama unavyoona nguo hizi, yani mimi ni maskini wa kutupwa kabisa, sina hata mia dokta, naomba unisaidie dokta.
Sasa hiyo haiwezekani, haiwezekani kwa sababu hichi ni kituo binafsi, lazima gharama ya huduma mgonjwa alizofanyiwa lazima zifuatiliwe. Kwa hiyo lazima ujitahidi uweze kupata, kwa sababu tumeshamsaidia mkeo.
Maskini Yohana leo tena anakumbana na mtihani mzito sana kutoka kwa madaktari. Afya ya mke wake iko salama, lakini ugumu unakuja pale ambapo anapoambiwa atoe shilingi 300,000 kwa ajili ya sindano na matibabu mengine na madawa ambayo anatakiwa ayatumie. Hivyo basi Yohana hakuweza kuwa mnyonge sana, kwa kuwa amezaliwa wa kiume, anaweza akatimiza lengo la kumponesha mke wake. Hivyo Yohana aliamua kumdanganya dokta ili aweze kumchukua mke wake na kurudi naye nyumbani. Ilipowadia siku ya pili, Yohana aliamua kufunga safari na kwenda kwa mtu wake wa karibu ambaye anamfanyia kazi za kulisha ng'ombe wake ambaye ni mtoto wa mzee Mkojani, akiamini kuwa anaweza akamsaidia. Maskini Yohana, kumbe imani yake iliweza kumdanganya, haikuwa vile kama ilivyokuwa. Hapa sasa ndipo tunajifunza bora walidagaa kwenye amani kuliko walinyama vitani.
Sasa kule si unaenda wewe una ndugu? Ndugu si unao, wapigie simu ndugu zako waambie bwana, mimi nimezidiwa na mke wangu kule amelala kule hospitali anashindwa kutoa huduma. Yatakiwa 300,000, angetoa toa hela kidogo na ukipata pata 200 300 unajazilizia jazilizia pale. Sasa nichukue mbuzi za mzee Mkojani za Abdalla Nzunda nikugewe mwanangu. Hii mbuni una wapi hiyo? Ndio nataka nifike mlango nielekeza huko wakina Abdalla Nzunda. Unanielewa Mkojani? Ameniambia kwamba jambo nyeti lililopo hapa kwamba wewe hauhitajiki tena. Kwenye masuala ya kazi anaitwa kijana mwingine, akija kijana mwingine Analizevu pale uliposhindwa wewe kumtengeneza ng'ombe papasi, viroboto, utitiri. Wanakuja anafanya fanya usafi, anamlembalemba ng'ombe akiwa anatoa maziwa, atoe yale mazito. Wazungu wanasema you are fire, kwamba una kazi.
Sina kazi bosi, au kisa nimekuja kuomba hiyo 300,000 ndio maana ananiambia kazi hamna bosi wangu. Mimi nifanya kazi gani? Nimefanya makosa gani kwani?
Hiyo. Naomba uondoke kwangu bwana haraka haraka mapema yote, sije kuja kuharibu bwana, ukaje kuzingua zingua ya chumba changu. Ukataka uniibie. Maana nimenunua bati juzi.
Basi sawa bosi. Leo naondoka bosi, njione kama ware mwari.
Humu ndani hamna mtu, unaulizaje ndani? Humu ndani hakuna mtu, humu ndani hamna mtu mzee.
Ware mware bosi.
Humu ndani hamna mtu, kuna wali umeweka hiyo humu wali.
Ware mware.
Atajua mwenyewe. Bwana ondoka, sije kaja kuniibia kwanza, kuna mambuzi yangu humu ndani bwana.
Niona mimi mwanao ninaishi navyotaka, lokifuatilia kiundani hujui wapi pesa napata. Kizaliwa mtoto kiume we na leo kaya paka na usifie kitu chochote tokiambiwa kutoa sadaka. Sasa nikupe mchongo
Bila shaka nyie ndio ndugu wa Mage, si ndio?
Ndio.
Basi mgonjwa wenu anaendelea vizuri, amesharuhusiwa, mnaweza tukamchukua mkaenda naye nyumbani.
Ni muda mrefu sana natazama maisha yako na kuona unateseka we na familia yako. Sikia mwanangu Bijo, mimi kama ndugu yako, na leo niko hapa kusimamisha nguzo zako. Sinaniona mimi mwanao menaishi navyotaka, lokifuatilia kiundani hujui wapi pesa napata. Kizaliwa.
Karibu rafiki yangu.
Asante za uzima.
Mi niko poa.
Hebu niambie shoga yangu.
Safi shoga yangu, mwenzako juzi nimepatwa na matatizo. Wakati nimeenda mtoni kuchota maji, ghafla tu nikajisikia vibaya, tumbo likaanza kuniuma sana. Tena cha ajabu nikajikuta nipo nyumbani, na nilivyojikuta nipo nyumbani, damu zikawa zinatoka.
Pole shoga yangu. Kumbe ndio aliyokukuta.
Ndiyo rafiki yangu,
Sasa una mpango gani mpaka sasa hivi? Toka jana mpaka sasa hivi una mpango gani? Au unachukua hatua gani?
sijachukua hatua yoyote na hatuna mpango wowote ule na mume wangu.
Au mume wako hajui?
Anajua.
Umemwelekeza?
Ndiyo nilimwelekeza.
Sasa hivi hapa ameenda wapi?
Yupo kwenye harakati zake, ameenda kazini.
Shoga yangu mimi nakushauri, maana hapo hicho ni kifo. Unajua mimba kuharibika ni kifo. Tena mimba miezi miwili. Yaani hapo, yani shoga yangu upo kwenye hatari. Tena hatari. Unajua wewe ukifa mwenzako anabaki. Cha kushauri, akija umkazanie, unajua ukazane akupeleke hospitali. Unajua siku zote madokta waga wanashauri mtoto wa kike au mama mjamzito mimba ikiharibika cha kwanza awe hospitali. Ukienda pale madokta wenyewe wanakupa dawa, wanakusafisha, wakishakusafisha hapo penyewe hujui kuna labda vitu vingine vimebaki tumboni, damu zenyewe zimegandamana. Unafikiri hapo utafanyaje? Damu ikigandamana tumboni unafikiri utafanyaje? Kizazi kinaharibika. Mwisho wa siku unakuja kukosa tena mtoto mwingine. Cha kukushauri, shemeji akirudi, sawa, mkazania kupeleka hospitali. Ukienda pale kasafishwa, upewe dawa, utapona. Lakini ukisema uendelee kukaa hivyo hivyo, matatizo yanazidi kuwa juu yako. Unafikiri wewe ukifa sisi tutafanyaje? Mume wako atabaki na ataoa mke mwingine. Au unafikiri yeye atakufa?
Sawa rafiki yangu, nimekuelewa.
Wewe fanya uende hospitali.
Sawa rafiki yangu, nimekuelewa.
Shoga yangu, unajua upo kwenye hatua mbaya. Ndio maana nakuona umepungua leo, afu yani umekuwa yani sijui umekuwaje. Mweupe yani kama umepungukiwa damu. Kumbe ndio yaliyokukuta hayo.
Ndiyo rafiki yangu.
Basi damu imemwagika nyingi sana. Pole shoga yangu.
Idumu miaka 300 na zaidi. Idumu miaka 300 na zaidi.
Nadhani tumemaliza utakaso wetu. Nadhani kila mwanachama anajua umuhimu wake na anajua kazi yake.